Mambo vipi mfuatiliaji wa Aje Media? Kikubwa zaidi ni kusubscribe, kulike na kushare na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. And today kuna story kubwa ambayo nimeamua nikusogezee na wewe ufahamu kutoka nchini Marekani plus one. As we know, kuna marapa wengi nchini Marekani, lakini ukiacha kumzungumzia rapa P Diddy ni kama utakuwa umemvunjia heshima yake. Sasa kuna taarifa kutoka nchini Marekani kuhusiana na rapa P Diddy ambayo imeripotiwa na chombo cha habari cha TMZ imethibitisha kuwa rapa na mfanyabiashara Diddy amekamatwa na maafisa wa usalama mjini Manhattan, New York, ikiwa ni sehemu ya uchunguzi wa mashtaka yanayomkabili ya unyanyasaji wa kingono, biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu na kadhalika. Hata hivyo, mwanasheria wa Diddy amesikitishwa na kitendo hicho akidai kuwa Diddy ni mtu mwema, kwani amekuwa akitoa ushirikiano wa kutosha katika upelelezi wao na hakupaswa kutumia nguvu katika kumkamata. Diddy ni nyota wa muziki na amefanya mengi kwa ajili ya watu weusi, hivyo watu hawatakiwi kumhukumu mpaka pale kila kitu kitapokuwa wazi. Mwanasheria wa Diddy atapambana kulisafisha jina la rapa huyo ambaye ni miezi kadhaa iliyopita polisi walimvamia mjengo wake wa Los Angeles na Miami kwa ajili ya uchunguzi wa kesi za kingono. Bana, mimi nikusihi tu usiache kusubscribe, kulike na kushare na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok, tunapatikana kama Aje Media Group. Mimi naitwa Ian Charles.